Thank you. The family of our sister Beryl, fellow mourners, and the church, watu wa Siaya, Wakenya wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. And all the time. Thank you. Jethuro Unti. Thank you. Nilifunza hiyo na Mawathe, mjumbe wa kule Embakasi. Sasa kuna shida. Tumekuja hapa kwa sababu roho zetu zina uzito mkubwa kwamba siku tu 40 baada ya kumwaga ndugu yetu Raila Odinga, tena tuko hapa. Uzito huo unasikika sio tu na jamii hii ambayo inaongozwa na ndugu yetu mkubwa Senator Oburu, kiongozi vile vile wa ODM. Historia yangu na familia hii ilianza hata kabla ya kujuana na Raila, kwa sababu huyo dada amelala hapa, Beryl, alikuwa kwa darasa moja na mimi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ingawaje niliona alizaliwa March na mimi nikazaliwa December. Kwa hivyo correct age mates. Lakini tuliona kwamba style yake pale kwa law school ilionyesha kwamba kuna malezi bora sana, kwa sababu ya kuonyesha kwamba yeye ni msichana wa Jaramogi. Hatukujua hiyo. Mimi tulimaliza hicho kipindi bila kujua Beryl is actually the daughter of the vice president. She was at ease with us. Na pia imejulikana she loved dancing. My sister Dr. Sally Kosgei, who is in this audience, was her dancing mate. We have heard that even when they met later in Zimbabwe. Huyu dada alikuwa mshupavu. But you know, Senator Kajwang, was it you who challenged us? Where were we? Do you think the likes of Kalonzo had any chance when it came to having a date or something with the vice president's daughter? At the end of it, after all, we have heard from our sister Ruth, when they were together, they also behaved like royalty. Kwa hivyo mimi had no chance and I never even tried. But we thank God that we were able to serve together. And this sister has served the African continent. Ukiangalia hata kulikuwa na picha akiwa na president wa Zimbabwe. Our sister went on to specialize in urban planning. And I know that Beryl's conviction was we should come up with cities that are world class. And never mind some of our colleagues talk about making Kenya Singapore or whatever. We have to begin with getting things right, to get the city of Kisumu, the city of Nairobi, city of Nakuru, city of Eldoret, the city of Mombasa being planned in a manner that they will accommodate what Kibaki and us and Raila Odinga called Vision 2030. Kwa hivyo mambo haya dada yetu huyu amechanga pakubwa sana, amechangia uwezo hata kidemokrasia. Mimi ndio peke yangu ambaye sio wa familia nilikubaliwa nikaandika my condolences and reflecting on who Beryl Achieng Odinga was. Very quiet, very purposeful, very, very powerful in our thinking and in our demeanor. And I knew all the time, miaka hii yote ndugu yangu Raila na mimi tumeteseka na uongozi mbaya. Kumbukeni hiyo yote hiyo, including kuibiwa kura, tunakimbia kujificha huku vichakani South Africa, tukiamini kwamba ndugu yangu Raila atakuwa angalau rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mambo haya sitaki niyaongee leo kwa sababu tumeambiwa kwamba